Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mdau wa Nyavuni TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Machinga, lipo gazeti la Habari Leo, gazeti la Sport Leo, pasipo kusahau gazeti la Uhuru, gazeti la Wamachinga, pasipo na gazeti la Uhuru kweli daima, pamoja na gazeti la Sport Uelekeo. Hayo yote tutaenda kuangazia kunako siku hii leo, na moja kwa moja tuweze kuanza udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema winga wa ball kutua Yanga Afrika, winga wa ball katua Yanga Afrika. Yanga Sport Club yaongeza booster zote ndani ya nyumba. Yanga Sport Club yanoga booster zote ndani ya nyumba. Sababu tatu za kumshusha Chilunda ndani ya Simba Sport Club katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam siku test mitambo na wababe, huku Zahera aanza kikoti Coastal Union. Azahera aanza na kikoti ndani ya kikosi cha Coastal Union. Maniu waambiwa kwa majibini ni mapesa tu. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii ndio imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika sasa ndio mtaelewa. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Jemalon pamoja na mchezaji hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Willy Onana. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema mechi ya kirafiki leo hii Manchester United kukipiga na Lyon majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akiwa na kibegi ambacho kimekuwa ni maarufu sana kwa hizi siku mbili, kibegi ambacho kimeweza kubeba jezi za Simba ambazo zinaenda kuzinduliwa kule katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na habari hii inasema ugumu jezi za Simba kileleni Kilimanjaro, ugumu jezi za Simba Sport Club kileleni katika mlima Kilimanjaro, huku striker mpya wa Yanga kufunguka. Striker mpya wa Yanga afunguka mazito. Hii ni klabu kubwa ambayo ukicheza unajitafutia soko la kuweza kusajiliwa na zingine kubwa zaidi, ambapo ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hii ni timu kubwa ya Yanga Afrika. Chilunda kaibukia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tukiweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Juma Mgunda, lakini pia yupo Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Mgunda bado pasua kichwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mgunda bado pasua kichwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Aliyekuwa kocha wa Yanga Afrika Nabi atua FAR Rabat ya huko nchini Morocco, na Mgogoro ndiye kocha mpya wa Friziki Yanga Sport Club. Morogo ndiye kocha mpya wa fizikia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kundi lingine la wachezaji wa Simba la wasiri kambini Uturuki, katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti lingine, gazeti la habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili linasema kipa Mkameruni kufunga usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kipa Mkameruni kufunga usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Mkude amwagia sifa Gamondi. Jonas Gerald Mkude nungunungu amwagia sifa Gamondi, na Samatta atambulisha rasmi ndani ya Ugiriki. Mwana FA ajitwisha mamlaka kwa wasanii katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashindano ya madola shakani kufanyika katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii limeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mwekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, rais wa heshima Mohamed Dewji, na habari hii inasema Dewji Simba itataka inapita. Simba Mohamed Dewji afunguka, Simba ikitaka inapita, asema wameweza kumbakisha mchezaji mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, so mwingine ni Clatous Chota Chama, huku Fiston Kalala Mayele faida ya Yanga atengeneza kubwa, vyuma vipya kutambulishwa kwa siku tatu mfululizo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF management marufuku, TFF yafunguka mameneja marufuku katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Luis Jose Miquissone rasmi amalizana na wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone rasmi amalizana na wekundu wa Msimbazi Simba katika ukurasa 21 wa gazeti hili la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na rais wa nchi ya Uruguay, na habari hii inasema Samia Novak kufungua fursa za utalii na fursa za kibiashara katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika ushindi mwekezaji, uamuzi mchungu kwa taifa. Ushindi wa mwekezaji ni uamuzi mchungu kwa taifa katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mvutano mapungufu wa diesel na petroli, mvutano upungufu wa diesel pamoja na petroli katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtumishi wa halmashauri Shakani atangaza vita. Mtumishi wa halmashauri auawa, Shaka aweza kutangaza vita katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Player Bragam bado mfupa mgumu, huku kilio cha dola chaliza wakulima wa tumbaku na wadau waeleza Jecha kuondoka alichokiacha historia katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatima dhamana ya Madeleke leo katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia akaribishwa Hungary katika fursa za uwekezaji nchini Tanzania, huku ulanguzi wa mafuta watikisa EWURA wachukua hatua waliohodhi nishati katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Striker mpya wa Yanga afunguka huku 500 wapatiwa matibabu ya moyo JKCI kwa kila siku katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzee afariki dunia kwa kuweza kung'atwa na nyuki. Mzee afariki dunia kwa kuweza kung'atwa na nyuki. Habari hii ya kusikitisha ipo katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika wanne wakamatwa kwa kuweza kuwatapeli wananchi. Watu wanne wakamatwa kwa kuweza kuwatapeli wananchi na mbaroni kwa tuhuma za kuweza kumuua mwanafunzi. Ni jeshi la polisi mkoani Songwe limeweza kumtia hatuani Lukuki mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa kijiji cha Shuya kata ya Ilungula wilaya ya Mbozi kwa kuweza kutuhumiwa kuweza kumuua mwanafunzi jina lake ambalo limeweza kuhifadhiwa na alikuwa anatakiwa kuweza kujiunga na kidato cha tano katika msimu huu wa mwaka 2023. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Jeche afariki dunia, rais wazeki na wanasiasa wamlimlia, huku miamala ya simu yaongezeka, tozo za shuka kwa bilioni 4. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema ziara ya Rais wa Hungary yaja na neema na katika nchi. Ziara ya Rais wa Hungary yaja na neema nchini, yaja na mpango wa kuweza kubadilisha wanafunzi huku kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na kiuchumi baina ya nchi zote mbili. Watalii kutoka Hungary wanatarajia kuweza kuongezeka kutoka rekodi 1718 ya mwaka 2022. Kutoka kwa ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jeche afariki dunia, Rais Samia atuma salamu za pole. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkenda, miradi ya squad ni na busta kuboreshwa, huku mafundi wa mzungua Aweso amng'oa meneja Ruwasa Uvinza. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.